Kitu cha nne, namna ya nne ya kuweza kushinda mashindano, kuweza kuishinda roho ya mashindano. Jua unachotakiwa kufanya na kwa wakati na ukifanye. Tambua unachotakiwa kukifanya kwa wakati na ukifanye. Haleluya. Usitambue jambo kwa kuchelewa na bado tena umechelewa na unachelewa tena kufanya. Hapana. Ile unajivutavuta, unajivutavuta, unakuta huku kuna mwingine naye aishainuka anafanya kile kile ambacho kilikuwa kwenye wazo lako. Mwisho wa siku unaanza kuangukia kwenye mashindano. Kwa sababu gani? Ya kujivutavuta na ya kutokutambua kitu ambacho unatakiwa kufanya. Unapotambua kitu ambacho unapaswa kufanya, tena ukikitambua kwa wakati ni vizuri zaidi. Na unapotambua anza kufanya haraka kabla haujachelewa chelewa na ukamwona mwingine ameanza kufanya, alafu ukasema labda au alinisikia nikisema ndio maana amefanya. Tayari mashindano yameanza. Epuka. Hakikisha kwamba unamwomba Mungu, Bwana nipe kujua majira, nipe kutambua cha kufanya, nifanye nini kwenye maisha yangu, nifanye biashara gani, nifanyeje nifanikiwe, nifanyeje huduma, natakiwa kuzungumzaje, nifanyeje ofisini, nifanyeje kwenye eneo fulani, Bwana Yesu nifanyeje kwenye utumishi huu ambao umetuita wengi. Ni kweli tupo wengi na inawezekana tunaweza kuwa tunalingana level, lakini Bwana mimi natakiwa kufanyaje, niishije, ni behave vipi ili niwe tofauti, niweze kujitofautisha. Haleluya. Unapotambua cha kufanya na ukakifanya kwa wakati, kinakutofautisha na mtu mwingine, hata kama mnafanya kitu kimoja kinachofanana, hata kama mnafanya ofisi moja kazi, unaweza kuwa na ladha tofauti na ukaepuka mashindano ya kushindana na mtu mwingine. Haleluya.